Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi hichi bora katika chaneli hii bora ya Dr. Sheikh Yusuf Diwan الغزالي hafidhahullah. Leo tukiwa katika studio hii bora kwake Dr. Sheikh Yusuf Diwan الغزالي, lengo kubwa ni kupa maalumati na elimu iliyokuwa bora kabisa kwa mujibu wa Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Na leo tukiwa katika kipindi chetu cha Tengeneza Afya Yako au Ijue Afya Yako, leo tutakuwa katika episode inayofuata, na leo tukiwa na mambo ambayo Dr. Sheikh Yusuf Diwan الغزالي, lengo kubwa ni kukupa taaluma na maalumati iliyokuwa bora kabisa. Tena leo kuna jambo muhimu zaidi ya umuhimu wake. Ni jambo gani? Inshallah subiri kama mkao wa kutulia, ili tuanze kwanza kumsalimia Dr. Sheikh Yusuf Diwan الغزالي, na baada ya hapo tutajua ni kitu gani kikubwa kizuri tulichokuandalia, tulichokuletea biidhnillahi alkarim. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Allah, ya Allah. Wa alaykumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako Doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Alhamdulillah Rabbil alamin. Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan الغزالي hafidhahullah.
Tayib.
Ndugu mtazamaji, tumeshasikia maneno yake Dr. Sheikh Yusuf Diwan الغزالي. Kwako na wewe pia najua utakuwa umemshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia kuipata klipu hii na kuweza kuisikiliza na kujalia afya iliyokuwa bora kabisa biidhnillahi alkarim. Insha Allah, ndugu mtazamaji, tukiwa katika kipindi chetu cha Ijue Afya Yako au Tengeneza Afya Yako, leo tutakuwa na maalumati makubwa kupitia Dr. Sheikh Yusuf Diwan الغزالي, na moja ya maalumati ya leo yatakufanya wewe ukae imara na kusikiliza kwa umakini, kuona ni jambo muhimu sana leo tutakalokuletea biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na hapa nitaanza na swali moja tu kwake Dr. Sheikh Yusuf Diwan, na baada ya hapo atatupapanulia na atatufahamisha kwa kina zaidi kunako tatizo hili kwa ujumla linalowasibu hasa wakina mama. Hapa ndo tunapokwenda kuangalia sana leo. Tupo kwa upande wenu wana mama, na hapa kwenye upande wa wana mama nafikiri kila kitu kitawekwa wazi biidhnillah kupitia sayansi ya Qur'ani na kwa mujibu wa suna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, leo nina swali na swali langu litakwenda kupeleka moja kwa moja katika maarifa ya sayansi ya Qur'ani biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na inaweza kuwa imeingia sana katika suna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Yalla. Sah.
Leo nilikuwa nataka nifahamu kwa umakini sana, kwa sababu dunia sasa imeathiriwa sana na wakina mama wengi ambao wanaelekea sana kulitafuta lile jambo lao maalum, kuwa na mtoto.
Sah.
Na wakati mwingine anaweza kawa na mtoto lakini akawa akapata ujauzito, lakini ule ujauzito ukawa ni wenye kuharibika. Lakini hasa sana nataka tujue ni kipi hasa kinachopelekea kwa upande wa kina mama kutokushika ujauzito na mimba kuharibika.
Sah.
Naam.
Naam, al-akhi Sheikh Ahmad,
Naam, doktor.
kupata mtoto katika ndoa au watoto ni katika jambo la kimkakati katika ndoa, na hasa ndiyo malengo ya ndoa yenyewe, ili tupate watoto ambao watakuwa mawarithi wetu, lakini kadhalika tupate watoto ambao watakaokuja kutuombea dua baada ya sisi kuondoka duniani.
Naam. Tayib. Yenyewe. Tayib. Duniani hakika.
Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, tanakahu takthuru fa inni ubahi bikum al-umama yawma al-qiyama, au kama qal.
Tayib.
Anasema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama anasema, tanakahu, oaneni, fungeni ndoa.
Sallallahu alayhi wasallam. Tayib. Tayib.
Je, baada ya kufunga ndoa kitendo kinachofuatia ni nini? Mtume anasema takthuru, mtakuwa wengi, mtazaliana, ndo maana yake.
Haha.
Kwa nini akasema fa inni ubahi bikumul umama, hakika mimi nitajifahari kwenu dhidi ya nyumati zingine kwa ule wingi wenu ummati Muhammadi, siku ya Kiyama mimi itakuwa ndiyo fahari yangu mimi Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hiyo watu waoane, na katika kuoana wazae sana ikiwezekana.
Tayib.
Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri.
Kila Allahumma amin ya Rabb.
Sasa leo kwa mujibu wa swali lako al-akhi Sheikh Ahmad, tutakwenda kutazama amradhu tasabubi taakhuri alhamli, kwa maana baadhi ya maradhi ambayo yanaweza kusababisha kuchelewa kupatikana kwa ujauzito.
Naam. Ujauzito, hakika.
Kuna mtu inawezekana ameolewa, lakini yupo katika ndoa kwa miaka mingi au kwa muda mwingi, lakini ndoa haijaleta matunda ya kufanikiwa kupatikana kwa watoto.
Mtoto, ndio.
Anakutana na mume lakini ujauzito haupatikani.
Hakika.
Lakini kadhalika, au sababu ya kuchelewa, kapata mtoto mmoja, sasa anatamani kupata mtoto wa pili, miaka inakatika.
Hakika.
Sababu ya kuchelewa katika hili ni nini?
Ni nini hapo?
Kwa hiyo watu wengi sana wamejikuta katika mashaka. Nataka nieleze hizi sababu, alafu tuone ni nini ambacho mtu akitumia biidhnillah, kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, bila shaka huyu atakwenda kufanikiwa katika suala la kuondosha kizuizi cha kupatikana kwa ujauzito biidhnillah subhanahu wa taala.
Subhanahu. Kupatikana kwa mtoto. Tayib.
Tunasema kwa mujibu wa mwana wa chuoni Dr. Muhammad Hani Mar'i, mwamba huyo anasema amradu tasabubi taakhuri lhamli adidatun, anasema maradhi ambayo yanaweza kupelekea kwa huyu mwanamama akapatwa na tatizo la kuchelewa sana kupatikana kwa ujauzito. Maradhi hayo ni mengi kabisa, wa mutanawia, na yana aina mbalimbali.
Mbali mbali.
Lakini waqad yuani minha aladidu min alafrad, lakini watu tofauti tofauti huwa wanaweza kusibiwa na maradhi hayo, akajikuta anatamani kupata mtoto lakini mtoto hapatikani.
Hapatikani.
Anakutana na mumewe kila dakika, kila wakati, lakini bado natija ya kupatikana kwa ujauzito ni ndogo. Kumbe sababu ni uwepo wa baadhi ya maradhi. Na siku zote unapoondosha kiini cha tatizo, basi umeweza kulitibu tatizo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tatizo lenyewe. Tayib.
Moja katika hayo maradhi, insidadu qanati falub, maana yake ni kuziba zile fallopian tube, kwa maana mishipa ya au mirija ya uzazi.
Uzazi. Tayib.
Ikiziba ile mirija ya uzazi ni moja katika mambo ambayo yanaweza kusababisha taakhuri lhamli, kwa maana kuchelewa kwa kupatikana kwa ujauzito, kuziba kwa mirija ya uzazi.
Ujauzito. Tayib. Mirija.
Min alamthilati ala amradi tusabibu taakhuri lhamli, miongoni mwa mifano ambayo tunataka tuiweke wazi, ambayo kwa mifano hiyo ya maradhi ambayo maradhi haya yanasababisha mtu kujikuta anachelewa sana kupata ujauzito ni haya yafuatayo. Moja, mushkilatu fi qanati falub, ni kuwa na matatizo katika zile qanatul falub, kwa maana katika kiwanda kinachozalisha mayai, na hata kuwa na mashaka katika mirija yenyewe ile ya uzazi.
Uzazi. Tayib.
Najua mirija ya uzazi inapoziba, basi zile hayawanatul manawi zinakuwa hazina uwezo wa kuogelea vizuri.
Vizuri.
Fa indama yahduthu nsidadu, pindi ambapo panapotokea tendo la kuziba kwa zile qanat, fa innahu yas'ubu usulu alhayawanati almanawiya, inakuwa ni vigumu sana kufika kwa wale chromosomes hayawanatul manawi ila albuwaida, wanakuwa ni vigumu sana kufika katika yai lililokuwa tayari.
Sawa sawa. Shukran sana. Hapo kidogo nataka niulize swali kwako Dr.
Tayib,
Sheikh Yusuf Diwani.
sah, tayib,
Unaambiwa hapa moja ya njia inazopelekea mtu kuchelewa kunasa ujauzito ni mirija ile ya uzazi inapokuwa imeziba.
sah, tayib, sahih,
Na ni sababu ipi inayopelekea hasa hii mirija ya uzazi kuziba?
sah. Sababu ziko nyingi. Miongoni mwa hizo sababu ni kuwa na qaihu, kwa maana kuwa na usaha katika sehemu ya mirija ya uzazi, na ndio maana huyu mwanamama akiwa hivi utaona pia hata sehemu zake za siri zinakuwa na harufu mbaya.
Sawa sawa. Mbaya. Sawa sawa.
Lakini jambo la pili ni udwa, kwa maana yani ni infection, kushambuliwa na bakteria katika maeneo hayo inaweza kupelekea kuwa katika hali za kuziba kwa mirija ya uzazi.
Sawa sawa. Uzazi.
Lakini kadhalika inawezekana kukawa na vitu vinavyoitwa yani hubu shabab, kwa maana fangasi nazo zikawa katika sehemu ya Mirija ya uzazi ni jambo ambalo linaweza kusababisha mambo haya, lakini kadhalika panaweza kusababishwa na mambo mengi kidogo ambayo yanaweza kusababisha mirija ya uzazi ikaziba.
Naam. Sawa sawa.
Inapoziba mirija ya uzazi, maana yake zile hayawanatul manawiya, kwa maana chromosomes zinakuwa hazina uwezo wa kwenda kukutana na yai lililotoka katika sehemu ya jihazi almar'a.
Chromosomes. Inaishia njiani maana yake.
Sah. Na ukimsoma Ibnu Qudama, mwamba huyu, yeye anasema, anaeleza kwa ufasaha, anasema la yatimu lhablu illa bithalathi.
Tayib. Tayib.
Anasema siku zote hapawezi kabisa kutimia kupatikana ujauzito isipokuwa lazima kutanguliwe na mambo mangapi?
Matatu.
Ndiyo ujauzito unaweza ukapatikana. Mmoja akasema, anasema jambo la kwanza, anasema ujudu hayawanati lmanawiya, lazima kwanza wapatikane hawa hayawanatul manawi, yani chromosomes kwa mwanamume, yani mbegu za kiume ziwe zimetimia, zimesheheni vizuri, kwa maana wale hayawanatul manawi chromosomes wawepo.
Sawa sawa. Wa kutosha.
Lakini kadhalika jambo la pili, iltiqauha bibuwaidatin nadijatin munfasilatin an mabidiha minal untha, yani huyu mwanamume aweze kuzikutanisha zile mbegu za kiume na yai ambalo liloiva likawa vizuri kabisa, hasa na lilotoka katika sehemu ya uzalishwaji wa mayai katika sehemu ya kizazi cha mwanamama.
Ya Allah.
Kwa hiyo mwanamume awe na uwezo wa kuzikutanisha zile mbegu na yai ambayo limeshaiva liko vizuri, linasubiria urutubishwaji katika hali za namna hiyo.
Sawa sawa. Tayib.
Kwa nini? Ndio yani maana yake mwanamume inatakiwa zile yani sperms wakati zinatoka ziende kwa kasi sana. Kwanza zitoke
Pili.
kwa nini tunaita kwa pressure, alafu kadhalika zitoke kwa kasi ya hali ya juu. Hii ndio inaitwa iltiqauha bibuwaidatin nadijatin munfasilatin an mabidiha minal untha, zikakutanishwa sasa na hilo yai.
Tayib. Ya Allahu akbar. Sawa sawa.
Lakini jambo la tatu, watakunu lbuwaidatu hayya, na yai lenyewe inatakiwa liwe hai, lisiwe na maradhi.
Hai. Sawa sawa.
Naona kwa vikipatikana hivi vitu vitatu, kunakuwa na advantage kubwa sana ya huyu mwanadada kunasa ujauzito. Sasa pakitokea kitu kinachoitwa insidad qanat falub, kwa maana kuziba kwa ile mirija ya uzazi, maana yake huyu mwanamume kukutanisha zile mbegu na yai itakuwa ni kitendo ambacho hakipo.
Uzazi.
Kwa kukosekana kitendo hiki, huyu mwanadada anaweza akachelewa sana kufanikiwa kupata ujauzito, na ndio maana tumemwandalia huyu mwanadada hii dawa mujarrab, dawa ambayo bila shaka inaitwa Alfalub, ambayo ni mujarrab sana kwa ajili ya kuondosha athari na kuzibua mirija ili kadhalika kheri iweze kupatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala, lakini kupambana na infection na bakteria, lakini kadhalika kuondosha baadhi ya vijiuvimbe katika sehemu ya mirija ya uzazi.
Tayib. Allahumma amin ya Rabb. Amin. Amin. Mirija ya uzazi.
Hii ni mujarrab sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mashaallah. Wa ta'ala. Naam.
Lakini kadhalika akasema Bwana Mkubwa Muhammadu Hani Mar'i, au tamna mururu albuwaidati almukhsaba ila arrahmi mimma yusabbibu aluqma.
Mariam.
Anasema au kadhalika yale mirija inapokuwa imeziba, tamnau mururu albuwaida, inaziwia kupita kwa lile yai lenyewe. Yani sio hapa, unawezekana ikawa mbegu zinaziwiliwa kutokwenda, lakini kuna wakati inaziwia yai lenyewe, sawa.
Ndio. Yai lenyewe.
Almukhsaba, tena yai lenyewe ambalo lishakuwa tayari lishakomaa, linaziwiliwa ila rahmi, linaziwiliwa pale katika sehemu ya kizazi, mimma yusabibu luquma, jambo ambalo linaweza kumsababisha mwanadada mwenye tatizo hili la kuziba kwa mirija, inawezekana hata akapata kitu kinachoitwa utasa katika hali za namna hii inshallah.
Sawa sawa. Mungu awanusuru.
Lakini asbabu nsidati qanati falub, ndio lile swali lako, sababu za kuziba sasa hiyo Mirija ya uzazi ni zipo nyingi sana, lakini miongoni mwake ni hizi: udu wa bitanati rahmi, ni kushambuliwa na bakteria hasa katika sehemu ya fuko la uzazi. Kishambuliwa bakteria wakiwa wengi, kuna athari na kuna hatari ya kuchelewa sana mtu huyu kupata ujauzito.
Naam.
Lakini kitu kingine, maradhu iltihabi lhaud, ni mtu kuwa na maradhi sana na maumivu makali, hasa katika nyakati za hedhi au nyakati za ada, anakuwa na maumivu makali. Hii pia ni katika asbabi ambazo zinapelekea taahuri alhamli, ya kuchelewa kupatikana kwa ujauzito. Ndio maana tumemwandalia hii dawa Alfalub, ni mujarab sana kwa ajili ya kuondosha athari na mashakil mazito kabisa katika sehemu ya kizazi, na hata kuondosha, yani kuzibua mirija, lakini kadhalika kuondosha infection, lakini biidhnillah kadhalika vivi kuondosha maumivu katika nyakati za ada biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mashaallah. Tayib.
Lakini miongoni mwa sababu za kuziba kwa mirija ya uzazi, alkhuduu liamaliyati ljarahiya fi lbatni atharati fi lhaud. Kuna wakati mtu fulani amewahi kupata maradhi akafanya operation, yani akafanyiwa upasuaji.
Naam.
Katika ule upasuaji ukaenda kuathiri katika sehemu ya kizazi. Hii pia inaweza ikasababisha insidadu falub, kwa maana kuziba kwa mirija ya kizazi.
Mirija ya uzazi.
Hili ni jambo hatari sana, ndio kina dada wengi na kina mama wengi wanajikuta wana shida hiyo, na hasa huyu ambaye alifanyiwa jarahia, ambaye alifanyiwa operation au upasuaji, hasa kwa wale kina dada ambao walioonekana ujauzito umetunga nje ya kizazi.
Kizazi.
Sasa anafanyiwa operation kwa usalama wake. Baada ya kufanyiwa operation, labda madaktari wakafanya ndivyo sivyo, kwa bahati mbaya, hali hiyo sasa ikapelekea huyu akawa ni mtu ambaye kupata tena ujauzito kwake ikawa ishu katika hali za namna hiyo.
Ngumu. Sawa sawa.
Lakini kadhalika al-amradu al-manqulatu jinsiya, kuna maradhi ambayo yanaweza yakaambukiza, maradhi ya kuambukiza pia yanaweza yakawa ni vyanzo vya kumsababisha huyu mwanadada au mwanamama akachelewa sana kupata kwa ujauzito.
Ndio.
Mfano, kuna maradhi yanaitwa alkilamidia, maradhi ya gonoria. Ukiwa na maradhi ya klamidia pia yanaweza kupelekea mtu akachelewa sana kupata na ujauzito.
Pata ujauzito.
Lakini wasayalan kadhalika, na kaswende nako kanaweza kumpelekea mtu akapoteza muda akakosa kupata ujauzito kwa sababu ya maradhi haya.
Sawa sawa. Ujauzito.
Huwa yanashambulia sana sehemu za kizazi. Kwa hiyo mtu akiwa na gonoria, gono au kaswende ni hatari pia, inaweza kumpelekea kukapatikana vitu vinavyoitwa insidad, kwa sababu hii inakuwa inatengeneza usaha mzito sana katika maeneo yale. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awanusuru, lakini ni mujarab sana wewe ambaye umechelewa sana kufanikiwa kupatikana kwa ujauzito, upate dawa hii inaitwa Alfalub. Hii ni mujarab sana kwa ajili ya kuondosha athari na mashakili hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kitu kingine, iltihabu zaidatu dudia, ni kushambuliwa sana na wadudu wa aina mbalimbali. Hii pia inaweza kupelekea mtu akawa akachelewa sana kupatwa kwa ujauzito.
Ujauzito.
Na kwa leo al-akhi Sheikh Ahmad, nataka nimalize hapa katika a'radu nsidadi qanati falub, kwa maana viashiria sasa vya kuziba kwa hiyo mishipa, yani mirija ya uzazi.
Kwa mirija ya uzazi. Tayib.
Yani wewe hapo ulipo unajijuaje? Yani hii ndio x-ray sasa. Maana yake ajitafiti na kujikagua dada yetu au mama yetu ambaye anatufuatilia hivi sasa, atabaini katika haya tunayoyasema.
Mwenyewe.
Akiziona dalili hizi, basi jua una tatizo la insidadu qanati falub, kwa maana kuziba kwa mirija ya uzazi.
Mirija ya uzazi. Tayib.
Bwana mkubwa Ad-Doktor Muhammad Hani Mar'i anasema faqad tadhharu ala almar'ati ba'du a'rad insidadi qanati falub, kuna wakati inawezekana kukadhihiri kwa mwanadada baadhi ya viashiria vinavyotoa ishara ya kwamba mwanadada au mwanamama huyu mirija ya uzazi kwake imeziba, allati tuhi biadami salamat jihaziha tanasuli tamaman, ambayo hii inatoa Taarifa ya kukosekana kwa usalama wa sistimu yake ya uzazi.
Ziba. Uzazi.
Sasa viashiria vinakuja kukwambia kwa maana sistimu ya uzazi haiko salama, ina shida, ina tatizo. Kwa hiyo inataka ufanye haraka katika kutatua tatizo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Mmoja, alamun fi mantiqatai albatni walhaudhi. Anasema jambo la kwanza litakalo kufahamisha ya kwamba viashiria vya kuziba kwa mirija ya uzazi ni kuwa na maumivu katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni albatnu, tumbo zima ukasikia linauma sana, na sehemu ya pili alhaud, kwa maana chini ya kitovu pakawa pana tabia hiyo, yani mara kwa mara ikawa tumbo lako ima tumbo zima, ima sehemu ya chini ya kitovu ikawa inakuwa na maumivu mara kwa mara katika hali za namna hiyo. Hii ni ishara inakwambia inawezekana tatizo lako linatokana na insidadu qanati lfalub, kwa maana kuziba kwa mirija ya uzazi. Lakini kadhalika jambo la pili, khuruju ifrazati mahbaliya, ni mtu kuwa anatokwa na maji maji katika sehemu za siri, sehemu za kike, anatokwa na maji bishaklin ghairi tabi'i, tena katika hali isiyo ya kawaida.
Naam.
Kila akikaa akitazama katika sehemu ya nguo ya ndani anakuta imechafuka, maji maji hayo si ya kawaida, yana harufu mbaya, basi anakuwa katika mazingira hayo mara kwa mara, anajikuta katika hali hiyo. Hii ni ishara inaonyesha kuna vitu vinavyoitwa insidadu qanatil falub. Ni viashiria vinakwambia inawezekana mirija imeziba. Sasa kwa baadhi ya nyakati ndio vinapenya vitu sasa, kwa sababu si vinakuwa vimekaa kwa muda mrefu, kwa hiyo vinapenya vitu sasa, ndio unaona unakuwa katika hali za namna hiyo.
Ndio.
Lakini kadhalika waqad tusabu almar'atu bihadha almaradi maa iktifai jamii a'radi insidadi qanati falub. Lakini usibweteke kwa kutafiti tu vile viashiria, kwa sababu kuna baadhi ya wanawake mirija imeziba, lakini hawana dalili hata moja katika hizo zilizotajwa zinazoonyesha ya kwamba wao mirija ya uzazi imeziba.
Imeziba.
Hawana maumivu, wako safi tu.
Naam.
Lakini kadhalika ikifika nyakati za ada wanaenda vizuri tu. Lakini kadhalika hawana tatizo wala hawana maradhi ya haya maradhi ya kuambukiza, hawana, wako safi tu. Lakini ishu katika suala la ujauzito inakuwa tatizo.
Kweli kweli kabisa.
Nini vyanzo, nini shida kwa huyu wa hali ya namna hii? Utatuzi wake ni wewe kupata dawa hii inaitwa Alfalub. Hii ni mujarrab sana. Wewe ambaye unatamani na wewe kuwa na watoto katika ndoa yako, basi inshallah huyu ndio mkombozi, nayo ni mujarrab, juriba miraran wa sah.
Waswa.
Na sisi tunamshukuru Allah al-akhi Sheikh Ahmad, katika kitu ambacho hatujawahi kufeli katika tiba zetu ni hili suala la uzazi.
Naam, doktor. Uzazi hakika.
Tunamshukuru Allah, walio wengi katika waliotumia Alfalub wanaleta majibu yaliyo sahihi, na inshallah, na mpaka wapo baadhi ya watoto wamepewa majina yetu kwa furaha ya wazazi wao biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam. Masha. Kweli kabisa. Naam. Wa ta'ala. Naam.
Kwa hiyo usibweteke kwa kutazama tu dalili, jitazame una miaka mingapi katika ndoa yako na bado natija ya kupatikana kwa watoto bado haijapatikana.
Watoto hakuna.
Hii ndiyo fursa mujarrab, itumie sasa. Mola atajalia kila la kheri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na hii kipindi ni mujarrab, ndio maana kinasema ijue afya yako. Yani ukiijua afya yako mambo yanakwenda sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Afya yako ni ipi? Umeharibikiwa na suala la uzazi, yani swala la kizazi lina shida, basi insha Allah mkombozi ndo huyu, mambo yatakwenda sawa biidhnillahi lkarim.
Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan الغزالي. Ndugu mtazamaji, hapa umepata kujionea mambo maalumati yaliokuwa bora kabisa Kwa huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndiyo maarifa ya sayansi ya Qur'ani na maneno yake au hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kutuchambulia katika mjumuiko wa maradhi haya ya mtu ambaye amezibiwa na mirija ya uzazi, kwa maana kubwa aliyechelewa kushika ujauzito, ni nini afanye? Jitihada za maksudi ndio kama hizo tulizoambiwa, na ishara au dalili ni hizo tulizoelekezwa, na vitu ambavyo vinavyosababishia mtu kuwa na tatizo hilo ni vitu gani vimeelezwa kwa kina sana kutoka kwake Dr. Sheikh Yusuf Diwan الغزالي hafidhahullah. Hapa wewe cha kufanya ni kuchukua jitihada za maksudi na kumtafuta yeye Dr. Sheikh Yusuf Diwan kwa mawasiliano hayo unayoona hapo chini ya skrini yako. Mtafute moja kwa moja, na ukishampata tu moja kwa moja ingia katika pointi maalum, mwambie Sheikh, mimi na 1 2 3. Na ukivizuri zaidi kama anavyoeleza yeye, kawaida unapotaka kueleza kwanza maradhi yako, anza kwanza na chanzo na ina muda gani na tatizo hilo limepelekea kuwa na hatua gani. Hapo atapata njia nzuri ya kupita kwako na kuweza kukufafanulia, na majambo yatakwenda kuwa katika hali na mustawa uliokuwa bora kabisa. Mimi niseme hii Alfalub hii ni mujarrab sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na imeshawasaidia watu wengi sana, na bila kusahau kwamba sio watu tu wa ndani ya nchi yetu, hapana. Bahati nzuri zishasafiri hata nje ya nchi. Kwa hiyo fursa ni ya kwako uliopo Marekani, uliopo Uingereza, uliopo Kenya, Uganda, Rwanda na sehemu yoyote ile ikiwa ni nje ya nchi ya Tanzania, basi dawa hizi zina uwezo wa kufika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Au unaweza kumtafuta vile vile Dr. Sheikh Yusuf Diwani kwa mawasiliano yaona hapo, na utapata taratibu. Au kwa wale ya Tanzania anaweza akasema kwamba mimi nipo Dar es Salaam lakini sijajua ofisi zake ziko wapi. Moja kwa moja njoo Mbagala Kizuiani, ndo mahala ambapo Sheikh Yusuf Diwan anapatikana na ofisi yake ilipo, na dawa hizi mujarab utakapozipata Mbagala Kizuiani, barabara ya lami ya kuelekea jeshini. Ukifika hapo moja kwa moja utapata kuonana na Dr. Sheikh Yusuf Diwan, utamueleza majambo yako na atakupa tiba iliyokuwa mujarabu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na mambo yataweza kwenda kuwa katika hali iliyokuwa bora kabisa. Nikueleze hii Alfalub ni dawa mujarab. Kwa nini wewe usiweze kuitumia? Na usiseme ngoja niende nikajaribu, hapana. Njoo uichukue kwa midhali unataka kuitumia na utapata mambo yaliokuwa bora, na wewe utanasa vizuri ujauzito kwa haraka, na mambo yatakuwa mazuri, watoto watakuwa nao wengi, na mambo yataendelea kuwa mazuri zaidi biidhnillahi alkarim inshallah. Mimi nikuelezee katika kipindi hichi cha Ijue Afya Yako, ni kipindi ambacho kitakuletea maalumati mengi sana, na utaweza kupambanua katika yale mambo yaliokuwa magumu sana na kuyaona kuwa ni marahisi na yanawezekana kufanyika. Pengine umeshakata tamaa, pengine ushaona kwamba kupitia hili mimi sifanikiwi tena. Hapana, usikati tamaa kwa rehema ya Mwenyezi Mungu. La taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa juu ya rehema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tiba zipo na zinawezekana, na uganga si ushirikina biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kumtafuta kwa WhatsApp namba.
0712316222 au 0756634277.